Hapana, ni nini sijakufanyia? Nimekusomesha, si ndio?
Eh.
Nimespend 1.7 milioni kwa masomo yako huko ulikuwa. Mtoto ndio huyo nimekupea. Alafu wazazi wako nimekuwa nikiwashughulikia. Hizi ni gari. This is 7 million. Sasa cash money. Nataka kuinvest hapa kwako. Lakini all of a sudden napata watoto sio wangu. What is that? Everything. Lete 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 lete.
No, babe.
Lete hata hii simu.
Babe, please.
Hizi ni mimi hata nimekununulia hii.
Mbona unataka kuamini huyu mtu mwenye hata umjui?
Nitakuwekelea makofi, nitakuwekelea mateke.
No. Aki babe.
Ah, wapi wapi mzee?
Please.
Ah, wapi mzee? Wewe wewe wewe. Ako wapi? Wewe shika hii, shika hii. Hii mchezo ya town sitaki.
Babe, you can't do this to me.
Ah, wacha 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 wacha. Baki na hata huyu. Hata huyu baki na yeye. Sitaki, simtaki tena.
Sasa umesema tunaanzia wapi?
Ningetaka tuanze upande wangu wa kulia.
Onyesha MCA magari. Unajua mimi niko tu hapa katikati.
Ah, wacha niangalie mali.
Karibu, karibu.
Mimi niko tu hapa katikati kuangalia. Eh, ndugu kuna mali. Wa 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 wa.
Yeah, mali mali tuko nazo nyingi.
Hii ndo karase ya ma MCA hizi za black.
Yes.
Gari ni mzuri eh?
Yes.
Eh.
Mazda.
Hii ni Mazda.
Mazda yenyewe inakuambia ni Mazda eh? Hii inaitwa CX-5. Kuja ujionee ndani.
Hii inapiga sisi ngapi?
Kuja ujionee.
Kitu hatari, kitu hatari, kitu hatari.
Mimi sioni baba, mimi niko tu hapa kusikiza pia.
Wacha ni hata mimi niwasikize ili nimsaidie.
Ingia ukae chini.
Oh.
Naona imeweza.
Hii ni diesel.
Hatuwezi.
Na pale MCA anaenda akiwa amebebwa.
Yeah.
Unaona? So anaenda tu akiwa amebebwa tu amerelax hapo.
Yes.
Alafu unajua anataka kitu kali. Nataka kitu kali juu ya mrembo.
Naelewa.
Unaona?
Yeah.
Nataka unajua sasa ina gift kama surprise. Hii hata si yangu ya kutumia.
No way.
Ah ah.
Ni ya madam.
Ah, yangu nitakujia.
Atafurahia.
Hii nataka tu ya madam surprise. Then from there sasa mimi nitakujia yangu. Unaona?
That's okay, that's okay.
Eh, but naona hii kitu imeweza.
Ni kitu mzuri. These are 2017 Mazda CX-5 and it's going for only 2.8 million. So if you are ready for it, juu ni mpya, we can finance it up to 90%. So unapata unaacha token kidogo, gari unabeba kama huna cash. Yeah? If you have another car at home, kuja tubadilishe, that's what we call trade in, yeah? Gari ya bebe. But for you, naona umejipanga kweli kweli. Let me show you another option. Follow me.
Tuangalie zingine.
Sungusha mkubwa pande pote ili aone magari zote zikiwa, achague moja ya kati ya hizo.
Wacha nione ile itanifurahisha.
Msunguze zote mwaone ndio
Follow me.
Pia naona imeweza.
aone namna gani.
Kitu safi.
Ah, jione, take your time. Ona magari zote. Eh? Hii nayo simuoneshe, iko ni ya family car.
Kuna ingine hapa pia.
Hii ni ya family car. Ah, hata ukikuja pande utaweza kuta.
Naona pia imeweza.
Ukiangalia vizuri hii hata ukibeba familia ama nini unaweza enda picnic nayo, iko na curtain kila pahali. So hii chemba yote ya ndani unaweza kuifungia na ikue hata uhold meeting ndani.
Okay.
Yes.
Ah, naona pia imeweza.
Yes. Ni 2019 na tuuzi pesa mingi. Ni 2.6.
Aha.
Yes.
Wow. Naona iko sawa. Lakini sasa juu ni mrembo, nataka ile yake tu ile.
Bas, endelea kujionea ili I'm very sure.
Ehe.
Make yourself comfortable.
Yes.
Tuangalie ingine hapa.
As you weigh your options, yeah?
Yes.
Pia naona kameweza si mbaya.
How do you feel? Iko na kamera, iko na kila kitu. Iko sawa.
Hii ni ya mwaka gani?
In the new model Harrier 2019.
2019.
Fresh import by yours truly Alpha Automobile.
Aha.
Yes.
Ae, kidogo ukisema twende road test utasikiza hiyo gari.
Ah.
Ai, gari mzuri, gari inaenda sana.
Okay.
Haikai kwa yard miss wiki mbili.
Hapa kwa CC.
Kwa CC ni 2000.
2 liter. It's 2000.
So that means it's a 2 liter engine.
Yes.
Yes.
Kumaanisha hii iko medium, haikunywi sana
Yes.
Haikunywi sana na ni newer technology.
na Oh.
Yes, it's a ni newer nini Harrier.
Na ningependa pia ni kuonyesha engine yake vile inakaa.
At least hata ukiamua ni hii, ikuwe ni kitu safi, kitu umejionea.
Okay.
Yes.
Sasa bro, nikuulize. Hapa hivi wewe unataka mama apate kitu fiti.
Mimi nataka mama apate kitu fiti bana.
Mpya.
Eh. Brand, unajua pesa sio shida.
Unakula pesa ya wananchi.
Ah, hapana.
Hapana.
Jione gari.
Mpya bro haitakuwa.
Angalia gari yako.
Kitu hatari.
Mpya.
Kitu ni safi, mileage iko chini. What is selling out for this car sana sana ni color yake. Na sisi tunasemanga make sure umekuja kuconsult from us. Usiassume gari ni expensive, usiassume gari huwezi afford. Umeona tunapeana options tatu, eh? Yeah, we can trade in, we can import another one for you. Maybe unataka ya wine red, Valentine's is around the corner. Any options we take. So I'm thinking nikuonyeshe suggestions zingine mbili tatu, alafu niamue
Make decision.
Yes.
Yes. Eh?
Come with me, come with me.
Hapa tuna truck.
Bro, angalia gari mzuri yenye inafiti mama.
Naona mpaka mko na ile Probox.
Eh, hii Probox ni hii ni ya Meru na ni Na ni hybrid.
Hii ni ya Meru. Inatoa miraa huko.
Na ni hybrid.
Hii ni hybrid, eh?
Hybrid, eh.
Hii inaenda na ngapi?
Ah, hii tunataka 14.
Ehe.
Yes.
14.
Yes. 1 point, yeah.
1.5.
1 point, yeah, 1.4. Yes.
Aka kwenda na miraa ni Acha tuangalie.
Mm. Eh. Jiangalilie tu. Kwani una shamba ya miraa kule? Eh? Eh? Oh. Okay. Hata kuna ingine hapa.
Sawa, sawa. Ehe.
Hii ni pickup.
Pick up, eh?
Yes.
Ah, naona pia imeweza.
2019.
Ehe.
Hii ni hata madam akienda nayo ni multipurpose, anaweza enda nayo, naweza kukubeba nayo off road. Hiyo hakuna pahali huwezi ingia. Hata kwao kuwa ni rural, mnaenda mnaona wazee vizuri. Yes.
Ah, wacha niangalie angalie. Nataka ile kitu inatesa. Eh, ile kitu inatesa. Mpaka watu wakiona wanajua ni kitu hatari. So mrembo, naona hapa mko na mali mzuri mzuri.
We have a Subaru here. Hii ni Alto. Ile inaitwa Mira, Daihatsu. Yeah. So we have all options. Whether you want a four-wheel drive, two-wheel drive, which is a front wheel drive, you just get to us. Yeah. We'll attach our contacts over there. Na tungetaka sana mtu engage because we open daily from 7 to 6 p.m. Karibuni.
Wow.
Let's explore.
Wacha niangalie angalie.
Yes.
Nataka ile kitu unajua kabla afike nafaa kuwa nimeamua kitu yenye nataka.
Eh. Kuja uone double cab iko hapa.
Double cab pia iko hapa.
Double cab iko hapa.
Aha.
Ford Raptor.
Okay.
Hii ni ya maengineers.
Kitu hatari.
Hii ukichukua for your company, nasikia kuna kampuni mnafungua huko mashinani kusupply vitu kwa wanakijiji. I swear this one will deliver for you
Hii nayo inatoka na ngapi? Nataka kubuyia watu wangu wa kazi nikiwa nawabeba hapo nyuma.
With an offer of 2.4 million.
2.4 million.
Hii gari unaenda nayo home.
Naekelea ngapi?
Ona rim zake.
Hii naekelea ngapi?
Leta 60%.
60% ya hii.
Clear the
Yes.
Natoka nayo.
Unatoka nayo.
Hii kwami.
Ah, hii ni four wheel drive bwana.
Wow.
Mwenzake ako hapa.
Ay, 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 lakini huyu ni Ford.
The Mighty World Truck. Yes. Angalia hiyo gari. Angalia hiyo gari.
Mnauza magari mzuri hapa.
Ndio nakwambia Kitoo, ujue hizi mashimo bana.
Mashimo ninajua.
Eh?
Gari hatujaanza kuuza juzi.
Na huko hii area tu na ujui hapa.
Lakini bro, kitu na wewe nikwambie kitu. Yaani kitu nafanya hivi alafu madam akucheat.
Ah, ulisikia wapi?
Yaani bro, ufanye hivi vyote alafu uchitiwe.
Ulisikia wapi?
Ai bro.
Ni mtu anajua kazi yake.
Bro, mimi
Eh?
Tena kama umependa mtu, umempenda.
Eh? Na unajua ukispend kwa mtu unapenda na mtu unajua mnaenda mbali, hiyo si hasara.
Ah, hakuna shida. Yeah, it's investment.
Hiyo sio hasara hiyo.
Ni kuinvest bwana.
Hiyo ni kama kuinvest.
Yeah.
Ukibuyia msichana gari una invest.
Eh,
Wacha tueleze. Ukibuyia msichana gari una invest.
Hiyo nayo ni ukweli mtupu.
Eh, Una invest kwa mtu wako.
I know that for a fact.
Sio kuinvest.
Kitoo, mimi za kuvuza kila kitu. Ai, hapana.
Wewe yako iko wapi?
If you want to invest in your lady, mbaie gari.
Hiyo ni investment.
Yes.
Sasa tukosane ndiye aende nayo.
Ah, Kito. Hiyo uoga ndio inafanya unaona.
Tena pesa sio tamu bila hiyo. Pesa sio tamu bila hawa watu bwana.
Mimi nami na save. Mimi nami na save.
Through experience.
Mimi nami na save. Wakati ikifika namchukulia one. Sasa madam mali haya tumalizie tu, mimi nataka surprise.
So Sijui mko na Prado.
Malizia malizia madam.
Prado ndio hii hapa kando yetu. Nataka nikuonyeshe na nitakuonyesha lori pia. Nataka kukuonyesha options zote za businessman. Yeah? For you, your friends and the larger population.
Hebu nione ka Prado kwanza nione kama kako aje. Hello? Uko kwa njia? Si umetoka side gani? Kiambu Road. Ah, shuka hivyo kama unaenda Marurui. Hivyo hivyo shuka kama unarudi Marurui. Sawa sawa. Alafu utaona Alpha Automobile Limited.
No kwendia rĩu.
Tuguflashaga lights.
No weka tondũ andũ akwa
Alpha Automobile Limited. Niko hapo hivyo. Ambia mtu wa Uber akuweke hapo. Nakungoja tu hapo. Sawa.
Oh, umemuita?
Unajua sasa umeniambia ndio anatoka hivyo.
Okay.
So nimwambia tu ikuja hapa, asimamie hapa hivi.
Okay.
Ndio sasa angalie mambo.
ile Prado ulikuwa unauliza ndio
Iko hapa.
Come in.
So bro, umesema umechoose.
Kitoo, naona hii si mbaya.
But ina mpi.
Naona hii si mbaya.
Unasikianga panda kwa gari. Si atiingia. Hii unapanda.
Naona hii si mbaya. So Rode, hebu nielezee about hii.
Gari yenyewe inaitwa Prado. What do I mean by Prado? Kuna types kadhaa za Prado, eh? Maybe unajua V8, maybe kuna zenye unasikianga J150, J120, yeah? So these are TXL 2018.
2018.
Hii ni ile new model.
Hiyo ndio mwaka yake.
Hii gari iko na offer. Inaenda na 6.99 million. Pesa kidogo kwa mhesh.
Ah, kidogo sana. Then pale kwa CC.
CC ni 2700. Na ningetaka pia unotice iko na sunroof. Hii sasa ndo kusema mkienda road trip. Sijui kama unaona.
Oh, iko na ka sunroof. Sunroof moja.
This is how we slide it here and this is how we open the roof, yeah? So tukifungua hivi inakaa moonroof. Moonroof ni kwenye tunaona stars as we drive, yeah? This nayo utaweza kukuwa na very good view. Sana sana ukienda road trip ama mkienda
Unajua kutoka hapa nataka tuende mpaka Diani tukikaakaa huko after nimemsurprise.
Ama game drive Amboseli and Mara.
Bas.
Yes.
Na iko comfortable.
Yes, these are four wheel drive. Off road gari husikii anything. Gari ni smooth.
Hakuna bumps.
Ona interior yake. Na gari inakuja hivi vile unaiona.
Naona mama atapenda hii.
Gari safi 7 seater.
Unajua sasa ile kitu amazing. Hajakuwa around. Naona. Amekuwa mbali. Naona. So nataka akikuja hivi tu kuwa umeangalia mambo. Ndio sasa mpaka ananipigia.
Shika simu.
Tumsikie sasa, tumsikie.
Hello.
Hello. Babe,
Yeah.
Wacha tuone hii gari wapi.
Niko Kiambu Road. Nikujaje?
Uko Kiambu Road.
Yeah.
Aya, shuka hapo hivyo then uingie kama unaingia Marurui.
Okay.
Then ukifika Alpha uniambie.
Sawa.
Aya.
Alright.
Aya, so unaona amesema Kiambu Road na huku hivi.
Sema hapo Kiambu.
So nimwambia ashuke kama anakuja Marurui.
Yes.
Marurui ni hapa mbele.
Mahali kuna intersection barabara ya kwenda Garden Estate.
Oh, ile inaingia Garden.
Yes, tuko opposite wao.
Mtu anaona gari sana.
Eh?
Mtu anaona gari sana.
Ah, kuna mtu leo, there is a new car owner in town.
Hii ndio
My goodness.
Sasa mnafaa kuwa mweka huko kwa blocks.
Panda kwa gari.
Eh? Unapanda.
Yes.
Mtu anatoka na hii saa hii.
Ah, kuna mtu anatoka na hii hapa.
Lakini mimi sina ubaya. Mimi ubaya niko nayo bro.
Ni gani?
Hii ni ngapi?
Hii nampea na offer. Juu amekuja vizuri na ni ya mrembo 6.99 M.
6.9. So bro, 6.99 M.
Yes.
Tuseme tu ni kama 7. Bro, sasa imagine hii mtu akuchiti na hii.
Sasa una imagine kitu haiwezi fanyika.
Ndio unasikianga wanaume wamejiua. 6.99 hii kitu yote bro.
Kitoo, hapana, imagine kitu haiwezi fanyika. Unaona?
Mimi sijasema unachitiwa. But unajua cases mingi tumekuwa nazo, this is how it normally happen.
Hizo ni kesi zimekuwa nazo, sio kama kwangu.
Lakini si
Hapa kuna mapenzi.
Eh?
Bro, mimi naombeanga watu wapate mapenzi.
Love is in the air.
So bro, hii ndo unafanya payment cash ama unalipa kwa?
Eh. Eh, hii kwanza Roda nampiga cash kidogo, hii nimebeba hapa.
Kuna pesa kwa hii kaka hii kitu.
Ah, hapa nimebeba mkwanja. So nampiga kidogo, tunaingia pale kwa ofisi tunaandika kidogo hapo after mama amepigwa surprise yake.
So
Then hizo zingine tunamfanyia transaction.
Lakini sasa bro, ulikuwa unataka tufanye aje huyu mama akifika? Ni uniambiange mapema.
Ah, kitu ya kwanza nataka yani mpate kama surprise.
Alafu ya kazi yangu nimekuja kufanya nini?
Unaona?
Ama ni aje Roda?
Atuambie.
Nijuange mapema before tuonyeshe sunroof huku juu.
Eh?
Yes, mrembo ako kwa njia.
We kitu ya kwanza, I want you capture the moment. Unaona?
Then after nime capture the moment, unajua hiyo sio kazi yangu ya kucapture.
Capture the moment.
Capture ni Marcus yako hapa.
Eh.
Yeye ndiye ana capture moment.
Yani sasa we plus Marcus. Hiyo unaona sasa hiyo part amekuja then nimepiga hiyo surprise. Unaona hiyo ka part. Hiyo ndio nataka sana.
Ndani ya roho yako.
Unajua? Then from there nataka sasa uwaonyeshe. Uwaonyeshe ile kitu nimekujia.
Umekujia Ni mnyama.
Unaona ni mnyama. Sawa sawa.
Na mimi nami tena ukasema nipite na simu yake.
Beast.
Then from there kuja uangalie hapa hii area pale tuko. Waonyeshe paliweza kujia magari.
Alpha.
Ya Alpha. Unaona? Then from there si utaangalia ile mambo ingine.
Hiyo simu.
Eh.
Tutudanganyi madam, tunataka kumsanitize.
Oh.
Huyu mimi kama siku sanitize better tu niende hata nisimuone.
Eh. Ah, sinajua mambo yako wewe.
Eko, mimi better nisimuone
Unajua ndio maana nilikutafuta juu unajua kazi yako.
mi bye.
So we from hapo before sasa tufanye mambo yetu, uangalie mambo.
Ni msanitize. Simu. My people, simu lazima niangalie 7 million si kitu kidogo.
Sawa sawa. Eh.
To a cheating partner asipewe 7 million. Ni ukweli 7 million si kitu kidogo. Hiyo ni pesa mingi.
Yeah.
Eh.
So mimi siwezi achilia 7 million ziende na hao wasichana wetu.
Eh.
Ama ni aje Roda?
Wewe
Ukweli?
Yes, ziende mahali pazuri.
uangalie mambo vizuri.
Yes, investing in a woman.
Ina woman. Hata kama tuko hapa tuseme tuko Alpha, lakini 7 million pia si tuiache kwa njia mzuri, lakini usikasirike.
Yes. Sabamba.
Sawa.
Yes.
No problem. Wacha mimi niwapee muda.
Yes.
Unalipa sahi ama anafika ndo ulipe?
Ah, kwanza nataka tumalizane na mrembo then ndio
Ndo ulipe.
To proceed.
nifanye mambo yangu.
Labda madam umemalizana na yeye wewe bado?
That's very much in order.
Ah, Roda huyu ni mtu wangu. Unajua pia niliona pia wanakuwa kwa mtandao wakifanya hii mambo hizi za magari.
Roda mjana kwa mtandao.
Ah, huko.
Sahi hata nataka niingie live TikTok.
Mnajiitaje?
Oh,
Tunajiita Alpha Automobile Limited.
Mko TikTok, mko kila mahali.
ndio hiyo.
Tuko kila mahali kwa social zote.
Yeah.
We upload videos daily and photos.
Ndio.
Ndio. So unajua mimi ni mwenyeji hapa Zimmerman, alafu ndio tunaingia MCA. So nikaona navuka tu hapa Marurui, nachukua mnyama yangu.
Karibuni.
Bas.
Ni sawa.
Yes.
Nyinyi malizaneni.
Eh, bas.
Sabamba.
Lakini pia nataka mafanisi wangu wawaone.
Eh.
Mkimaliza ndani mkuje mmalizania hapa.
Na uwape contact.
Wasomee namba. Hapo utawasomea ukimaliza.
Ah, namba tutawapea.
Sawa. Sawa sawa.
Wameanza kuitisha.
Wameanza
Ah. So Roda, that is it.
Yeah.
Ah, mrembo na I think ako karibu kufika sana. Si unaona hapa Kiambu Road kufika hapa ni haraka sana.
Yes.
So na unajua anakuja express na Uber.
Right.
Nataka afike and then from there tuangalie venye mambo itakuwa.
Yes. We proceed with this.
Si nikiona kitu akifanya mambo yake nione kitu iko sawa, tunachomoka na mali.
Tuna sign hiyo agreement.
Ndio hiyo.
Mungu ni mkubwa really.
Na lazima tupromote kampuni pia. Na nimekuambia tena tena hii sio yangu.
Exactly.
Hii kwanza nampea yake, alafu yangu nitakujia sasa.
Yako utakujia.
Unajua pia alafu nataka kama hii juu ya campaign.
Very nice.
Mimi sasa nataka pale natokea hapa juu, naenda nikisalimia wananchi.
Yeah.
So hiyo ndio kitu ile muhimu sana. So nitakuwa nakujia yangu but kwanza acha tumalize na mrembo.
Exactly. I got you.
Yeah.
Kabisa.
Sasa Roda kuja hapa tumalizane na wewe. Sijui mimi niko na deni.
Eh.
Kuja baba. Tumalizane hapa.
Ah. Eh. I tell you. Eh, hapa nasikia sipaswi kutoka hapa.
Sasa Roda, tuko hapa na tunataka kumalizana.
Ah.
Roda nataka tufanye hivi. Mimi nimesikia mama anakuja. Hatujajua sasa amekwambia tunamalizania hapa ama tumalizanie nje.
So, what do you suggest, Mhesh?
Okay, so wewe fanya hivi, Mhesh before Mhesh aongee, peana details zako haraka haraka.
Haya.
Mimi sipendi mtu aone tukimsanitize. Peana details, simama hapa. Kamera ikuone. Peana details zako. Umefurahia juu umeuza moja leo.
Hey, I'm very happy. Guys, welcome to Alpha Automobile. We are located along Northern Bypass, Marurui area. So mahali barabara zime intersect, barabara ya kuingia Garden Estate, tuko tu opposite. My personal socials ni Sweetie Nexi, mtaekewa hapo.
And my contact is 0703 566 193. Meet me here every day from 7 a.m. to 6 p.m.
Thank you. Unapenda kudance?
Yes.
Uko na mtu?
Yeah.
Uko na mtu ama una?
Ai, bado bado bado.
Mtu?
Eh, mko na mtu?
Uko na single?
Mko na mtu for me?
Ndio wale washabeba mikono.
Mimi nataka mafans.
Hawananga watu. Nataka mafans. Hawananga watu. So my people, tumekuwa na msichana hapa pia ametuchangamsha kidogo, ametufurahisha kidogo. So what next, what we have to do? Na ni sasa hii tunataka tuangalie aweke ufunguo ama ngoje kwanza.
Wacha nimkaribishe.
Na ufunguo.
Yes.
So unamkaribisha na ufunguo?
Namkaribisha mrembo.
Mrembo.
Eh.
So acha tuone mrembo anatoka. Amesema anatokea hii barabara ya huko.
Anatokea hivi Kiambu.
Director, tukuje hivi tumngojee tu hapa tumumulika akiingia. Niko sure kwenye haka ako karibu kufika. Tutoke hapa hivi.
So bado mnafanya trading eh?
Tunakubali. Gari unakuja tunafanya valuation. Tunajua una top up how much. But it's very much allowed. Yes.
So trading naona inaweza.
Inaweza, inaweza.
Kuna zingine naona hapa zile za unaweza chukua kama haka. Unapiga piga nako maround hapo Roysambu.
Exactly. Unauzia mtumba, unauzia groceries. Wewe ndio utaamua.
Hata matatu pia kanaweza piga.
Gari mzuri ya biashara. Unajua ni kamanual. Ai, gari mzuri.
My people, mimi niko tu hapa saa hii, mimi si mnanijua. Mimi niko tu, tusimame hivi. Director rudi huko, tusimame hapa. Rudi huko director, simama hapa. Mimi niko tu hapa saa hii naangalia bro, amekwambia amevaa aje?
Amesema alikuwa amenitext eh. Kaniambia amepiga weight.
Amepiga weight.
Piga kadress ya weight.
So amekuja na gari ama na pikipiki?
Ah, nimemwambia tu akifika tu ashukishwe. Then amekuja na hiyo Uber ya nini ya gari.
Amekuja na gari ama na pikipiki?
So sijui kama amewekwa wapi.
So tufanye hivi.
Na uniambia amefika.
Any person director you see in white, jua that is the person we are waiting for. Maua ni yake.
Maua ni yake baba.
We prepare maua sasa. Prepare maua. Roda sasa niachie kazi yangu tuone gari inatoka ama itoki.
Kabisa, kabisa.
So, wamalizie haraka haraka.
Kabisa.
Wamalizie haraka haraka.
Eh, mtupate.
Hapa juu, wamalizie hapa, somea, wasomee pale.
Aya. So we are Alpha Automobile. Namba ya ofisi ndio hiyo 0721 417 418. My personal number once more 0703 566 193.
That is your personal number.
Rhoda. Yes.
Rhoda from Alpha Automobile Limited.
Yes.
Hapo hivyo ndo tuko.
And again, you might know us from Kiambu Road. Yes, we were there. We changed location. We are here permanently. So tupate hapa na tuko na garage as well. In case unataka any garage services, buffing, body paint, everything, body works, whatever. Kuja, we are here with good offers.
Thank you.
Yeah.
Sasa wewe enda kwa ofisi. Mimi roho yangu inatetemeka kwa sababu nangoja mtu. Rudi kwa ofisi.
Kwanza ajipanga pange kidogo.
Bro, jipange haraka haraka. My people, now we are on it. We are on it. Eh? We are on it. Tunangoja mtu, tunangoja mtu ako wapi? Ama ndio ule, ndio ule.